Pale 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 kwanza.
Krismasi imeanzia kichwani, imeshuka kwenye shingo, inashuka mor. Alafu unasikia Mavala, unajua mambo mengine unajua si ya kuiga. Hawa watoto wanajua jezi nyeusi uwaga ndo uwaga inaleta ushindi. Sasa basi kulikuwa kuna sitofahamu ilitokea pale TFF. Yanga kawaida yake uwaga anatumia jezi nyeusi kwa sababu ina saini za wachezaji na viongozi. Lakini tukaona aka katoto, tukaona kanalalamika lalamika kanasema anataka jezi nyeusi, basi tukakaachia. Sasa unaona jezi tumemwachia na kichapo kala. Unaona?
Mmemkanda?
Tumemkanda. Unaona? Sasa we hivi mimi sidhani kama askrimu zikaenda kwenye mkusanyiko wa watu kama hawa zikatoka salama, ndugu yangu.
Kwa hiyo mzee wafanyaje?
Tumechukua tulikuwa alamba alamba alamba.
Sasa mzee wa wenzenu walishindwa hapa hapa Simba. Shughuli ilikuwa pevu.
Na ndio maana tulimwambia, na ndio maana baada ya kuondoka ule kocha wao kale yule kocha wao watoto wa bi mdogo, maana wanaitwa bi mdogo hao.
Nyinyi win wapi? Kocha yupi? Kocha yupi? Wabi mdogo. Kuna wabi mkubwa tena?
Kuna bi mkubwa yule bi mkubwa yule watoto wa muda waliotelekezwa wako Mwanza kule.
Bi mkubwa nani huyo mzee wa utopolo?
Yule bi mkubwa huyu bi mdogo, na ndio maana walivyokwenda kule Mwanza, mwenzake kaacha pointi 2 na huyo kaenda naye kaacha pointi 2. Kwa hawa wamekutana pipa na mfuniko. Yaani ukimuona yule na watu wanalingana akili zao. Unaona ni jinsi gani kwamba mimi nilimweleza Krismasi yangu mimi lazima iende barabara. We lete lambalamba zako utanieleza kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa nini ulinikatia nusu kipisi cha kontena la juisi, utanieleza leo sasa. Hey, kwanza unajua nini? Unajua Yanga unajua wajanja sana. Unajua Yanga hawa Azamu walikuwa wanachungulia, walikuwa wanakula G7 hapa. Sasa wakaanzisha kamchezo kwa moja kachakubanga wakasema kwamba hawa Yanga ili tuwatoe kwenye reli kuelekea mechi ya kesho, wakasema tunamtaka Faisali ili watutoe kwenye reli, lakini sisi tukalishtukia tukamwambia nyinyi, nasema hivi, hatumwazi Faisali. Faisali ana mkataba na Yanga miaka miwili hatoki.
Wapigie simu.
Halo?
Na nani ongea?
Faisali alikuwa hapo kwenye benchi, mbona hajacheza sasa? Hatunaga mrambambo.
Kwa Faisal hatoki.
Sasa ndugu yangu, unajua kuna kipengele moja kinaitwa kifungo nywi. Ukienda kwenye sheria hizi za mtaani mtaani za kawaida kawaida hizi, unaweza ukasema na hawa bi mdogo anaweza kumchukua Faisal. Ila kuna kipengele cha mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi, wakionyeshwa ule mkataba wa Yanga, yani wanakula Faisal anakuta na miaka miwili, yani unaambiwa yani mzunguko nini wanasema msimu mzima pamoja na siku kadhaa mbele. Kwa hiyo wakiangalia ule mkataba kifungo nywi wanajikuta anaisha mlango, na ndio maana wanapomtaka Faisali unakuta anaisha, wanaamua kuzunguka kwenye kuta za nyumba ndani, waingie kwa JSM. Kama anamtaka Faisali JSM hapo, engineer yupo, si waende.
Sasa mzee wa utopolo, wewe unajua Inonga ameongeza mkataba kule. Shughuli mzee wa tackling yule. Mpaka 2025 mko naye.
Aongeze, aongeza sipunguze, mimi naona ni simbilisi ni wale wale, kwa sababu mimi ninavyojua, kwa sababu mng'oo kala bichwa, kala utumbo, kala maini, kala kiuno, kala miguu, limebaki bichwa.
Inonga baka.
Kwa aongeza songeze, mimi nachojua bichwa limebaki vile vile bwana. Mimi namzidi pointi ngapi? Huyu bi mdogo namzidi pointi 10, yule bi mkubwa namzidi pointi 9. Acha nikumkamkunguta yule muuzamiwa kule Morogoro namzidi pointi 13.
Mnaenda Manungu lakini ujue.
Baba, yani kwa Yanga hii, Yanga hii yani hata ukidondoka Yanga hii, yani hata ukidondoka uumii, hata ukiumia ufi, hata ukifa moja kwa moja peponi.
Yanga popote. Popote. Unaambiaje sasa Simba? Simba ana nafasi ngapi sasa? Mbona kama umeshachukua ubingwa?
Eh bana, yani wale kwanza sasa hivi ukitaka kuwatafuta kwenye vyumba hawajulikana lala nyumba gani, mara hawa watoto wa Mudi.
Nani?
Sikia huko.
Hatumtaki! Hatumtaki! Hatumtaki!
Sielewa wako na ngapi? Kwanza hata sehemu wenyewe wanapolala hapajulikani wanalala wapi, yani wapo wapo tu, yani hawajulikani sehemu wanalala nyumba moja, namba 2, namba 3, hawajulikani. Namba moja nyumba inayojulikana nalala ni mimi bwana. Hao wengine wanaona wanafuata upepo tu, wacha waendelee kuning'inia huko. Kama nilivyoeleza, wakimtaka Faisali waende huko kwa GSM, lakini vinginevyo bado yupo sana Yanga. Hey, Mabala vipi bwana?
Kwa burudani kabisa.
Yeah.
Ukionana.